Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ni jambo la kufurahisha sana pale ambapo naona maisha yako yanagusa watu wengi na karibia kila mmoja anakuja upande wako pale ambapo unakuwa una tatizo. Mimi najua tu ni kwamba Ruge Mutahaba hana uwezo wa kupitia Instagram right now na kupitia karibia kila peji ya watu ambao wamekuwa wakimsupport na kujua ni nini ambacho kinaendelea, lakini ile roho ambayo Mungu amemjalia kuwa nayo ndo kitu pekee ambacho kina uwezo wa kutambua ya kwamba kuna watu wengi sana wako nyuma yake, na karibia kila mmoja ambaye alishawahi kumgusa kwenye maisha yake yuko na maombi juu ya maisha yake, na that is how it is. Of course, kwa upande wa leo asubuhi mapema sana, ikiwa ni majira fulani hivi ya Ijumaa, I mean, ikiwa ni siku ya Ijumaa mnamo tarehe 22 ya mwezi wa pili 2019, Alikiba kwa upande wake naye amekuja na message nzito kwake Ruge Mutahaba, ukiachana na vile ambavyo watu walisema kwamba ni moja kati ya watu ambao hawajamwishi chochote kile, but of course amekuwa ni moja kati ya watu ambao pia ameamua aseme kitu kwa ajili ya Ruge Mutahaba. Ili uweze kuipata hii habari kirahisi zaidi, mi wana simplify eh? Hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ya HBTV na hakikisha pia umekuwa ni moja kati ya watu ambao umebonyeza alama kikengere ambacho kinaandikwa turn on post notification.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Alikiba bwana naye amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wametumia mtandao wake mkubwa zaidi ule wa Instagram kuweza kuonesha namna gani ambavyo ana mapenzi ya dhati juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa maisha ya Ruge Mutahaba. Alikiba ametumia peji yake mama zaidi ile ya Instagram kuweza kutuma na yeye ujumbe wa maombi juu ya hali ya Ruge Mutahaba, na pia awe moja kati ya watu ambao watahakikisha kwamba Ruge anarudi kwenye hali yake ya kawaida, japo inaonekana kwamba ni ngumu na ni hali ambayo inaumiza sana. Yaani si yeye tu, familia nzima ya Ruge Mutahaba, familia nzima ya Clouds Media Group na familia yote ya watu ambao alishawahi kuwasaidia, hata wale ambao hawajawahi kusaidiwa na maisha yake, lakini bado ni watu ambao wako nyuma yake na wanamwombea kila inapoitwa leo. Na katika jitihada hizo basi, naomba nikusomee kile ambacho Alikiba ameamua kukifanya kupitia mtandao wake mkubwa zaidi ule wa Instagram, na mara baada ya hapo takusogezea pia wasanii wakubwa ambao huenda wewe unawafahamu pia ambao wamefanya kitu kwa ajili ya Ruge Mutahaba. Alikiba ameandika ujumbe huu kupitia mtandao wake mkubwa zaidi ule wa Instagram. Maradhi tumeumbiwa binadamu na kuumwa siku zote sio kufa eh? Yes, wakati tukiendelea kumwombea kwa Allah azidi kumpa shifa na arudi kwenye majukumu yake ya kila inapoitwa leo. Ndugu zangu, baba, kaka, ndugu na rafiki Ruge Mutahaba, inshallah tuendelee kumwombea pia na kumchangia kwa chochote ulichojaaliwa kwa kutuma kwenye namba ya M-Pesa ambayo ni 0752 222 200 pamoja na 10 ambayo imesajiliwa kwa jina la Kemilembe Mutahaba. Asanteni. Naomba niisome tena kwa mara nyingine hii message ambayo imeandikwa na Alikiba. Ameandika hivi: maradhi tumeumbiwa binadamu na kuumwa sio kufa. Wakati tukiendelea kumwombea kwa Allah ili azidi kumpa shifa na arudi kwenye majukumu yake ya kawaida, baba, kaka, ndugu, rafiki Ruge Mutahaba, inshallah tuendelee kumwombea pia na kumchangia kwa chochote ulichojaliwa kwa kutuma kwenye namba ya M-Pesa ambayo ni 0752 222 na 210 iliyosajiliwa kwa jina moja tu la Kemilembe Mutahaba. Hivyo ndivyo ambavyo Alikiba ameweza kuandika kwenye peji yake mama zaidi la Instagram, lakini kama ufahamu Ila jina la Kemilembe Mtahaba ni jina la mmoja kati ya wadogo zake ama ndugu yake ambaye ni wa tumbo mmoja kabisa aliyefanikiwa kutoa taarifa zote za juu ya matatizo ya Ruge Mutahaba na ambaye amekuwa akisimamia taratibu zote ambazo zinaendeshwa nchini Tanzania za kuhakikisha kwamba Ruge Mutahaba anarudi kwenye hali yake ya kawaida na pia mambo yote ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kumfanyia. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika kupitia peji yake mama zaidi ya Instagram, namzungumzia Alikiba. Lakini pia kuna watu wengine wengi ambao wamejaliwa kuweza kufanya lolote lile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Ruge Mutahaba anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa mfano, Ommy Dimpoz naye kwa upande wake pia aliweza kuandika message kubwa ambacho ni kiashiria cha kuonesha namna gani ambavyo pia aliguswa na kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Aliandika maneno yafuatayo kupitia peji yake mama zaidi ile ya Instagram. Ommy Dimpoz: maradhi tumeambiwa binadamu na kuumwa sio kufa. Wakati tukiendelea kumwombea kwa Allah azidi kumpa shifa, arudi kwenye majukumu yake ya kila siku. Baba, kaka, ndugu, rafiki na bosi wetu Ruge Mutahaba. Inshallah tuendelee kumwombea pia na kumchangia kwa chochote ulichojaliwa kwa kutuma kwenye namba ya M-Pesa ambayo ni 0752 222 210. Namba ya M-Pesa ambayo ni 0752 222 210 ambayo imesajiliwa kwa jina la Kemilembe Mutahaba. Then asante. E bwana, naona Alikiba amechukua kile ambacho Ommy Dimpoz amekiandika na kisha akakipeleka kwenye peji yake mama zaidi ile ya Instagram. Mimi nadhani sio mbaya pia. Lakini Ommy Dimpoz aliandika, maradhi tumeambiwa binadamu na kuumwa sio kufa, wakati tukiendelea kumwombea kwa Allah azidi kumpa shifa na arudi kwenye majukumu yake ya kila siku. Baba, kaka, ndugu, rafiki na bosi wetu Ruge Mutahaba, inshallah basi tuendelee kumwombea pia na kumchangia chochote ambacho tumejaliwa kwa kutuma kwenye namba ya M-Pesa ambayo ni 0752 222 210 ambayo imesajiliwa kwa jina la Kemilembe Mutahaba. Asanteni. Hivi ndivyo ambavyo Ommy Dimpoz ameweza kutumia peji yake mama zaidi na yeye ile ya Instagram kwa ajili ya kusapoti kile ambacho kinaendelea na kama sehemu ya mchango wake juu ya Ruge Mutahaba na hali yake ambayo anaendelea nayo right now, ili kuonesha namna gani pia na yeye ameguswa kwa namna moja ama nyingine. E bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kwenye upande wa wasanii ambao wameendelea kutoa namna yao, wameendelea kuchangia kile ambacho wao wameguswa, na ikiwa ni kama sehemu pia kuonesha namna gani wana upendo wa dhati. Naomba nikuletee pia msanii mwingine ambaye amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni support juu ya kile ambacho kinaendelea. Na kwa upande wa Nandy, yani official Nandy, yeye ameandika hivi: Mbaki Mtahaba ambaye ni mdogo wake Ruge Mutahaba ameeleza kwamba ni wazi kwamba gharama za matibabu kwa Ruge ni kubwa mno. Amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli na wengine walichangia, lakini gharama hizo zimekuwa ni kubwa kuliko kawaida. Gharama za matibabu kwa Ruge ni kubwa na kwa siku inaweza ikafika mpaka milioni 5 hadi milioni 6. So kuna namba ambayo imeandikishwa kwa jina la mdogo wake ambaye anajulikana kama Kemilembe Mutahaba ambayo ni 0752222210 ambayo nishawasomea tayari. Hiyo ni namba ambayo imetolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa mtu yoyote yule ambaye ana chochote kile kwa anaweza kachangia kwa kutuma SMS za pole, faraja na hata wengine ambao wangetuma chochote kitu kwa kaka yao ambaye jina hili ambalo amelitumia hapa kwa kile ambacho amekiandika official Nandy amesema ni Mbaki Mtahaba. E bwana, nadhani hapa sasa kila message ambayo unakutana nao ni message ambayo inaomba chochote kitu kifanyike kwa ajili ya kumchangia Ruge Mutahaba. Hivi ndivyo ambavyo Alikiba amefanya, Ommy Dimpoz amefanya na Nandy pia amefanya kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanarudi. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walikwenda vibaya. Kwa mfano Dudubaya, yeye alimwambia mabaya ambayo mpaka Mike Doti aliamua kufunguka juu ya kile ambacho alikisema. E bwana, Hapa na kuachia hicho ambacho kimeendelea kwenye maisha ya Ruge Mutahaba na jinsi ambavyo wasanii wameendelea kumchangia. Nadhani kwa upande wako pia unaweza ukasema chochote kitu ambacho unajisikia kwa ajili ya hiyo, na kwa kupitia hiyo namba ambayo imesajiliwa kwa jina la Mbaki Mtahaba unaweza pia ukachangia chochote kitu pia ili maisha endelee vizuri. Mimi naitwa HB HAS-BILLION wa HBTV, endelea kutune ndani ya HBTV, na kama ndo kwanza ulikuwa umetutembelea hakikisha umesubscribe kabisa na umebonyeza alama kikengele ambacho kimeandikwa turn on post notification. Lengo ni moja, kuhakikisha kila habari inakufikia mapema na haraka iwezekanavyo kupitia hapa ndani ya HBTV. Asante na nikutakie wakati mwema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.